Hello, hello, hello. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, jina kuu kupita majina yote. Hiyo iko authorized na hamna mtu wa kupinga.
Yeah. Hiyo imepita hiyo.
Hiyo sasa ukikaza fuvu itakusumbua sana. Nakusalimu tena. Karibu sana kwenye familia yetu ya muhimu sana hii Next Level Mentality. Tunakupenda. Na kipindi hewani Bible Reading Program. Tuko ndani ya nyumba na Shemeji Melayeki Molelo. Hilo unalipenda kutaja?
Asilitajagi ndarasi asholeng.
Meisisi Solei. Karibu sana. Msalimie mtazamaji ili tuweze kuingia moja kwa moja kwenye uchambuzi wa maandiko. Karibu.
Yeah. Karibu sana katika session yetu ya uchambuzi wa maandiko, ikiwa tumeenda vizuri kwenye kuchambua Agano Jipya. Sasa tunaingia kwenye Agano la Kale. Yeah, yale ambayo tulikuwa tunayataja kwamba yako kule, sasa tumeyakuta. Kwa hiyo ninaamini utajengwa, utaimarishwa na Mungu atakupeleka hatua nyingine katika ufahamu wako katika mambo yanayohusu imani yako.
Hakika.
Yeah.
Akaanza kutoka Musa.
Yeah, ndo tunataka tuanzie hapa leo.
Ndio tunaanza na Musa sasa leo.
Yeah, sasa na Musa mwenyewe sasa.
Yeah. Leo tunaanza uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. Mwanzo tutaenda kutoka Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruth, Samueli wa kwanza, wa pili, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kuna Wafalme wa kwanza, wa pili.
Wa pili, yeah.
Hiyo safari itakuwa ni interesting.
Na mambo ya nyakati ipo na huko Zaburi unaenda mpaka Malaki.
Ya huko utaendelea Zaburi, Mithali, wimbo ulio bora, Isaya mpaka Malaki.
Mpaka Malaki.
Kote humo tutapita.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwanzo mzuri sana tunaanza nao leo. Kabla hatujaenda ndani sana, kumbuka tukisema tuchambue chapter by chapter kwa kila kitabu, yani Mwanzo tu tunaweza tukatumia zaidi ya session 20, zaidi ya session 20.
Zenyewe ziko 50 hapo tayari. Yeah. Mimi nimechambua Mwanzo 1 mpaka 3 kwa muda wa siku 12 na sikumaliza.
1 mpaka 3.
Yeah, sijafika 4 kabisa, sijagusa 4.
Sawa. Kwa hiyo kile tunachokifanya hapa, tuna lisali moja, tukizidi labda 1 hour and a half, tunamsaidia kumpa basics msomaji ili aweze kufuatilia kwa undani pale atakapotaka kujifunza mwenyewe.
Yeah. Tunamsaidia tu basics. Yeah. Yes. Kujifunza mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
So we are drawing like a roadmap, yeah, ili aweze kujifunza.
Yes. Yeye ndiye atapita kwenye ufahamu ambao tunamsaidia kuweka.
Yes. Yes, yes, yes. Mungu atusaidie, tuko tayari kujifunza na naamini pia uko tayari kujifunza.
Yeah.
Apostle, tamka neno la baraka halafu tuende tukasome.
Yes. Yeah.
Tunajadili leo Mwanzo na shangaa umefungua Yakobo.
Tunaweza tukaanzia Yakobo kwenda Mwanzo. Yeah, nitafungua mtumishi wa Bwana, hakuna shida.
Karibu tumshukuru Mungu alafu tuanze kipindi.
Yeah. Yeah. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako mwingi.
Yes Lord.
Asante kwa kutukutanisha tena katika kipindi hiki kwa ajili ya kuimarishana kwenye mambo ya imani.
Yes Lord.
Tunaomba na kupokea kwamba kuna wepesi kutoka kutoa kwangu na kutoa kwetu kule na kwenye kusikia kwao wasikilizaji, hakutakuwa na hindrance yoyote kwenye kupokea kwao.
Yes Lord. Yes Lord. Yes Jesus.
Wanapokea mambo yapasayo imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu na kuona tumaini leo katika ufufuo wa Yesu Kristo na kazi bora aliyofanya katika kufa na kufufuka kwake.
Yes Jesus.
Hakuna tashwishi yoyote, tunajengwa na kuimarishwa kwa neno lako. Amen.
Amen.
Yeah.
Karibu sana Apostle.
Karibu kwenye uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. Kwa kweli itakuwa ni wonderful journey, lakini ina sura 50 ambazo zimeandikwa na Musa.
Ndio. Ndio.
Mwandishi anaitwa Musa. Kusoma pale Mwanzo imeandikwa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo.
Cha Musa kiitwacho Mwanzo.
Musa ameandika vitabu 5. Ya wengine wanasema kuna ile wanapomalizia Kumbukumbu la Torati alisaidiwa na Yoshua. Haina shida, no problem. Ni history tu, lakini sio doctrine kwamba nani amemalizia. Lakini Musa ndiye aliandika vitabu 5 ambao wanaita Pentateuch kwenye Wayahudi wanavyoita wenyewe Pentateuch, au wengine wanaita Torati ya Musa.
Torah.
Torati ya Musa, Torah, ambayo ni kitabu ambacho Mwanzo ni kitabu cha mwanzo, yani ya mianzo, yani kila kitu kimeanza mwanzo. Kama ni dhambi imeanza mwanzo, kama ahadi ya ukombozi wa mwanadamu imeanza mwanzo, kama watu kumkataa Mungu imeanza mwanzo, biashara zote zimeanza mwanzo.
Mwanzo, yes.
Kwa hiyo uelewa sahihi wa maandiko lazima uanzie mwanzo.
Mwanzo, ya.
Ukielewa kilichoko mwanzo, kwa mfano ukishindwa kudefine dhambi kutokea mwanzo, huwezi kudefine dhambi kwenye Waefeso. Kwa lazima urudi huko. Ukitaka kumdefine shetani anafanya kazi na anavyojaribu, unaanzia mwanzo. Unaona application yake huku mbele. Ukitaka kujua uharibifu wa mwanadamu unaanzia mwanzo. Ukitaka kujua nguvu ya mwanadamu unaanzia mwanzo. Ukitaka kujua nguvu ya ukombozi wa mwanadamu unaanzia mwanzo. Kwa mwanzo
Mwanzo, ya.
Ni mwanzo wa almost everything, yeah.
Mambo ni mwanzo, ni mianzo ya kila kitu, the beginning of the beginnings. Yeah, the beginning of kila kitu ambacho Mungu alipanga kwa ajili ya mwanadamu inaonekana kuanzia mwanzo, lakini Mungu mwenyewe hakuanzia mwanzo.
Sawa sawa.
Kwa mwanzo sio mwanzo wa Mungu. Sasa hapo mwanzo Mungu aliumba.
Kwa hiyo Mungu alikuwepo kabla ya mwanzo.
Yeah, kwa Mungu hakuanzia mwanzo. Kwa mwanzo mbingu na nchi ndizo zimeanza mwanzo. Na kuna mambo kadhaa yako hupo. Unaona wanazungumza kama anazungumza uumbaji, wanazungumza historia ya mwanadamu, wanazungumza jamii za watu waliozaliwa mpaka ukafika, inamalizia na Wayahudi wanapoingia Misri kwa mkono wa Yusufu. Wanaingia Misri kwa njia ya Yusufu. Lakini unaona zile jamii zinatajwa kuanzia Adamu, kuanzia akafuata Kaini, akafuata uzao wake, wakina Lamek, wakina Enoko, wametajwa huku kwenye Mwanzo. Alafu baadaye tunaona mtu mmoja wakina Nuhu na yale matukio aliyokuwa anafanya pale. Alafu baadaye anaibukia mtu anaitwa Abraham. Abraham tunaona ahadi ya Mungu inatamkwa kwake. Alafu inahama kutoka kwenye Abraham inaenda kwa mtu mwingine anaitwa Isaka.
Isaka,
Isaka unaona Mungu anatembea naye pia akifundisha ahadi ya Mungu kumkomboa mwanadamu. Alafu naenda kutoka kwa Isaka tunaingia kwa Yakobo.
Yakob,
Kutoka kwa Yakobo inaenda kwa uzao wake ambao ni Yusufu aliyeenda Misri.
Yusufu utumwani, yeah.
Actually unagundua ya kwamba kuna pattern Mungu alikuwa anaifuata. Na unaona hiyo hiyo pattern iliyoko mwanzo ndio imetokea mpaka Mathayo 1. Kwa sababu ni katika huyo Adamu, Kaini, Nuhu, ikapita huko, akapita huko, akapita huko, akapita Isaka, akapita Yakobo, akapita huko Yese, akatokea Daudi, akatokea Sulemani, wakaja akatokea watu wengine wengi pale, alafu akatokea Yesu.
Daudi, Yesu, yes.
Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa mpango wa Mungu wa kumleta Yesu unaanzia mwanzo.
Mwanzo, ya.
Na Biblia imeselect generation moja kufundisha habari za imani. Sio kwamba walikuwa special. Ni Mungu ameselect generation moja. Ndio naona kuna Biblia inaamua kuacha baadhi ya watu na kufocus kwa watu wengine. Unaona Sara anafuatwa lakini Hajiri anaishia mahali. Ibrahim anaoa mke mwingine anaitwa Ketura. Ketura anawekwa pembeni, tutakomaa na Sara. Kwenye Agano Jipya huoni Ketura akitajwa. Umeona? Watoto wake wote wale wametajwa majina lakini hata hatujui wako wapi, wanafanya nini. Hata walizaliwa lini. Lakini tunaona watoto wa Sara wenyewe wamekuwa mentioned na neno la Mungu na picha ikafocus pale. Kwa sababu kuna ujumbe ulikuwa unapitishwa kwenye jamii ya aina fulani. Kwa Mungu alipurpose kukomboza mwanadamu miaka 6,000 baadaye ikatokea. Miaka 6,000 baadaye kwenye Mathayo pale mpaka Yesu aje azaliwe, miaka mingi sana imepita tangu ahadi ya kumkomboa mwanadamu imetolewa.
Okay.
Kwa nini kipo kwenye Agano la Kale? Swala la msingi kwanza.
Aha.
Nini kipo kwenye Agano la Kale? Agano la Kale ni kitabu cha ahadi ya kumkomboa mwanadamu.
Sawa.
Ina historia sawa, ina uumbaji sawa, ina matukio mengi sawa, lakini lengo lake sio kueleza hayo matukio. Mungu hana haja ya kukupa historia ya Waisraeli. Hatusomi historia ya Waisraeli tuwafurahie Waisraeli. Tunasoma ili tujue mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Kwa kusoma ulivyo mwaminifu kwanza, unapitia watu ambao hawajawahi kukutana. Malaki hajakutana na Musa, unaona. Yoshua hajakutana na Isaya. Actually Daudi hajawahi kukutana na Ibrahim. Unaona, Musa hajakutana na Yeremia. Lakini hawa wanaandika mambo yanayolandana. Actually ukisoma Biblia, ukisoma Agano la Kale vizuri, unaona uaminifu wa Mungu kwenye kutimiza ahadi zake.
Okay.
Anaenda hatua kwa hatua akikava kila kitu. Ujumbe unatembea kutoka kwa Isaka kaenda kwa Yakobo, kwa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, ujumbe unatembea. Unakuja mpaka huku kwa Musa, wanakaa Misri miaka 400, ujumbe haukatiki. Wanatoka pale, unaona ujumbe unaendelea. Yoshua akatokea pale, waamuzi wakapatikana pale.
Sawa.
Ujumbe unaendelea. Wafalme wanapatikana, Sauli anaanza pale. Ujumbe unaendelea. Lakini kwenye hii njia yote Mungu anazungumza kitu kimoja tu, imani katika Yesu Kristo. Tunajuaje hiyo? Yohana 5:39.
Ndiko tulikoanzia sasa.
Yohana 5:39. Yohana anatusaidia sasa hivi kutafsiri nini niko kule. Nini niko kule. Tukianza kule tunaweza kupata tabu.
Sawa.
Yohana 5:39.
Biblia inasema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu kwamba ninyi, kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Angalia, anasema Yesu anasema hakuna uzima wa milele kwenye maandiko. Shocking statement. Wayahudi wamekuwa wakapambania kutafuta uzima wa milele kwa kukariri mistari. Kutafuta uzima wa Mungu, kumshawishi Mungu, anatafuta huku, kuhesabiwa haki, wanatafuta huku. Unajua kanisa la kwanza hawakuwa na Mathayo mpaka Ufunuo. Wao ndio wameandika.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo walikuwa wanasoma kitabu gani? Mwanzo mpaka Malaki.
Mpaka Malaki.
Walikuwa wanasoma hayo maandiko wakitafuta uzima huko ndani. Anasema hakuna uzima kule, mnachunguza vibaya. Kwa kuna kuchunguza maandiko ni kitu kizuri, but there's a wrong way ya kuchunguza. Unapotafuta vitu badala ya kumtafuta mtu ndio umeanza kupotea. Kuna vitu ndani? Ndio. Ndio lengo lake. Lengo lake ni kupoint, pointers, ushuhuda, ushahidi, direct explanation ya mtu.
Sawa sawa.
Anasema mwachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani ya hayo maandiko. Alafu anasemaje? Na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Anasemaje? Wala hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Kwa hiyo maandiko Mwanzo mpaka Malaki ni kama kidole kinachomuelezea mtu ili uende kwa huyo mtu upate uzima. Ukimisi huyo mtu umesoma vibaya.
Hauna, yes, yes.
So the Old Testament is explanation of Jesus. Hiyo ndio issue anachomaanisha. Sema hiki kitabu kinanihusu mimi. Sio laana za ukoo, sio kunyumaza madhabahu, sio kamata nini. The Old Testament is about a person. Kwa sababu kama nia ya mwanadamu ni uzima, ule uzima uko ndani ya mtu anaitwa Yesu. Anasema wala hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Hiyo ilikuwa ni blow siku nasoma, inasema what? Halafu anaendeleaje? Mstari wa 45.
45:5, si ndio? 5:45.
Yes.
Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Nani anawashtaki?
Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Ndiye Musa. Ukisikia mashtaka ya Musa ujue ni usomaji wa Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati.
Mpaka yes.
Maana ameandika Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Yes.
Anasema sio mimi nitakayewashtaki, Musa. Kwa nini Musa washtaki? Ni kwa sababu alichokiandika Musa hawajakielewa, hawakifuati. Japokuwa ni Mafarisayo, maprofesa wa sheria, maprofesa wa Torati, wana graduate, wana masters, wana PhD ya theology. Lakini wanaambia oya, mnachemsha. Mnachemsha nini? Angalia anaposema. Na 6.
46. Kwa maana kama mngalimwamini Musa.
Mngalimwamini Musa ambaye ameandika vitabu vingapi? Vitano, including Mwanzo.
5 Mwanzo, yes, mnganiamini mimi.
Kwa lugha rahisi anasema hivi, imani iliyo kwenye vitabu vya Musa pamoja na Mwanzo ni imani katika Kristo.
Aya.
Sio mabustani tu, sio wanyama, sio masafina, sio maahadi kwa Ibrahim, ni about Jesus.
Jesus.
Angalia anachosema.
Kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Oh Lord.
Kwa nani aliandika? Pause vizuri pale.
Musa aliandika habari za Yesu.
Musa aliandika habari Yesu.
Sawa. Kuanzia mwanzo. Yeah. Tutakutana na Yesu mwanzo.
Yesu kabisa. Mwanzo.
Nyoka yule
Mwanzo. Yesu yuko mwanzo.
nilitazama nikajiona niko uchi.
Lakini Yesu yuko mwanzo.
Kuna tunda, mti wa mema na mabaya
Mtu wa ujuzi wa mema na mtu wa uzima.
na mti wa uzima. Huyo Ibrahim, Isaka, Yakobo, Isaka, Yakobo, Yesu.
Ndio.
Sawa.
Yaani haya madudu yote nataka kutaja, taja mpaka kwenda Misri ukitaka. Yes.
Yesu ameandikwa.
Ndio. Ndio.
Twende.
Tumalizie tu hapo sasa.
Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu?
Aha. Kwa maandiko ya Musa hayapingani na maneno ya Yesu. Kwa Yesu alikuwa anafundisha kutokea Musa. Na there is a proof about that. Rudi 24 Luka.
Luka 24 mstari wa 25.
24 Luka. Luka 24 inasema hivi, mstari wa 10.
25.
Okay.
25, 24, 25.
24 25 Biblia inasema hivi.
Yes.
Kwa haraka kabisa, si ndio?
Yes. Soma tu kwa haraka au taratibu.
Biblia inasema hivi. Akawaambia 24 25. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii.
Wenye mioyo yote. Manabii wamesemea wapi?
Si Mwanzo mpaka Malaki.
Mwanzo mpaka Malaki. Musa pekee naye pia alikuwa nabii. Kwenye Kumbukumbu la Torati 18:15 anasemaje? Mungu atawainulia nabii kwa mfano wangu mimi. 18:15. Kwa hiyo mwenyewe ni nani? Ni nabii. Kwa sababu nabii lugha rahisi tu ni God spokesperson, mtu anayesema kwa niaba ya mtu mwingine.
Nabii.
Musa alikuwa anafanya hivyo? Yes, he was a prophet.
Okay.
Okay, angalia anavyoelezea.
Okay, 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Kwa hiyo hao manabii waliandika kwamba Kristo atakuja kufa na kuingia katika utukufu wake. Wamesema haya mambo. Iko wazi kabisa, amesema. Kama mngeangalia vizuri msingeshtua kwa nini amekufa na kufuka. Maana hapa alikuwa anaongea na Kleopa na yule mwenzake, walikuwa wawili. Wanaongea soga, hawaelewi ya kwamba haya mambo yanawezekanaje. Anasema kama nyie mngekuwa mnafahamu, Kiingereza anasema oh you foolish.
Yes.
If foolishness maana yake amekuwa akiwaambia, walikuwa wa grasp. Ungesoma vizuri Mwanzo mpaka Malaki utaona habari zangu, alafu sio habari zangu tu, katika kufa na kuingia katika utukufu wangu.
Yes.
That's very important. Alafu angalia 27.
27 inasema hivi,
Nimesema Yesu alisemaje? Musa aliandika habari zangu.
habari zake Yesu.
Angalia hapa anavyoelezea sasa habari za kufa kwake. Anasemaje?
Akaanza kutoka Musa,
Kwa hiyo Yesu alianzia wapi kufundisha?
Mwanzo.
Kwa hiyo akaanzia wapi?
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu,
Akaanza kutoka Musa, alafu
na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
wote. Alafu afanya nini? Akawaeleza katika maandiko mangapi? Nini? Mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo Yesu alitumia Mwanzo mpaka Malaki, yani Musa na manabii, kufundisha habari zake.
Okay. Kwa lugha nyingine, Agano la Kale
Zinahusu habari za Yesu.
na kuhusu Yesu Kristo.
Yeah.
Okay.
Usipoona hiyo, hujui kusoma Agano la Kale.
Hiyo ndo shida inapoanzia hapo, kwamba tunaposoma Agano la Kale tusipomuona Yesu tumemiss.
Na tupo hapo leo. Hatujui kusoma Agano. Umemiss kila kitu. Tunayachunguza maandiko vibaya.
Okay.
Mwachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba mna uzima ndani yake, na hayo ndio yanayonishuhudia, wala ninyi hamtaki kuja kwangu ili mpate huo uzima.
Vibaya. Yana uzima.
Kwa lugha rahisi, the Old Testament is the book about the person in whom when you get a person you have eternal life.
Sawa. Live.
Kwa hiyo unaweza nikafundisha uzima wa milele katika Kristo kwa kutumia kitabu cha Mwanzo.
Okay.
It was supposed to be that.
Okay.
Hiyo ni moja ya msingi. Kwa imani yetu ya Kikristo unaweza kufundisha kutokea Mwanzo, ukafundisha habari za ukombozi wa mwanadamu kutokea Mwanzo. Na angalia hapa, akaanza kutoka Musa, kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu, sio ng'ombe, sio kukomboa vitovu, sio kukomboa anga, sio kukomboa ardhi, sio kujiunganisha madhabahu.
Musa. Mwanzo. Yote. Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe.
Alifundisha habari zinazomhusu yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
I like that.
Okay.
Angalia neno akawaeleza katika maandiko yote. Neno akawaeleza pale, neno la Giriki, Kiingereza expounding, expounded, ambao unapata neno la Giriki diermenio, inaandikwa diermeneuo. Neno diermenio ina maana ya to give a meaning, kuipa maana. Kwa lugha rahisi, unaposoma Agano la Kale humuoni Yesu plain. Inabidi uchukue watu, uchukue vitu na matukio uvipe maana katika Kristo. You give the meaning to objects, to people and to events.
Objects, people and events.
And events, yes.
Yeah.
Kwa unaangalia vitu pale, utaangalia matunda, utaangalia sanamu, utaangalia nyoka wa shaba, utaangalia mwamba, utaangalia maji, utaangalia Kristo.
Utaangalia watu, utamwangalia Adamu. Actually kwenye Mwanzo kuna Adamu wawili pale. Utaangalia Adamu, utaangalia sura ya Mungu, utaangalia nuru pale. Actually nimetaja vitu viko vingi bado, hata nuru, hata sura ya Mungu, hata zaeni na kuongezeka. It's talking about Jesus.